Alafu subiri nikwambie, unajua nini? Mimi ninachojua hapa mjini, kushare mabwana ni jambo la kawaida. Sasa sijajua yeye anaumia kitu gani, kinachomuumiza yeye haswa ni kitu gani? Hmm? Kimemuumiza nini?
Vi. Hivi unajua ndoa?
Mm.
Unajua maana halisi ya ndoa? Sasa sikiliza. Sitaki kuniharibia ndoa. Please, nakuomba. Ndio maana mwanzo nilikwambia siko natania, niko serious. I'm very serious. Sitanii mama yangu.
Ah, bana. Kwa kuna shida gani? Hmm?
Sasa hivi nakuchukia kuliko nilivyokuwa nakuchukia mwanzoni. Yaani chuki inazidi maradufu. Sasa nikuombe kitu kimoja. Uwe unataka, uwe hautaki. Yaani kama ilivyo kwenye awamu hii, haiishi unataka, hautaki. Naomba namba yangu futa.
Mimi namba yako nifute?
Kwani naongea na nani?
Sawa, okay. Nitafuta kwenye simu itafutika, lakini akilini bado ipo, haitafutika kamwe. Na ikifutika labda niwe nimechimbiwa kaburi. Alafu bana, usiwe hivyo nini?
Hebu niache basi. Wewe vipi wewe? Sikiliza. Chenchi yangu nimekuachia. Kaniambia njoo ndani. Nikasema mimi siji ndani. Lakini haujaona hajaishia hapo. Nataka kuvunja ndoa yangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sasa kumbe una date wapo, umekuja umelalamikia nini? Unalalamikia chenji au unalalamikia kuona message mke mwenzangu? Hmm?
Sitaki mawasiliano, sitaki mawasiliano, sitaki mahusiano, sitaki ukaribu wowote na wewe. Kuanzia leo marufuku vi. Haijalishi unataka, haijalishi hautaki.
Hebu kelele wewe.
Nimemaliza. Shenzi nini?
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, moyo moyo unauma, moyo moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh. Oh. Eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh.
Jordan.
Ah,
Mambo vipi?
poa vipi?
Fresh za kwako?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa.
Du, kumbe unakaa maeneo haya.
Huku ndo mtaani kwetu.
Aha.
Sasa mimi nashangaa wewe huku mtaani kwetu umefuata nini leo bosi?
Nimetoka hapo bondeni, kuna kiwanja changu nilinunua zamani sana. Kwa hiyo nilienda kutembelea niangalie vizuri mazingira kama yapo sawa ama la, si unajua.
Ah, kwa kumbe huku utakupo jirani yetu. Sasa bwana, nilikupigia simu zako nilikuwa na ubuyu na haujanipokelea.
Ah, utakuwa ulipiga kati mimi nipo kazini. Si unajua mambo ya ofisi. Huwaga sipokei simu nikiwa ofisini.
Sasa bwana, yule mdada yule unayemtakaga yule. Yule skola. Sikafumania message kwenye simu ya mume wake.
Kafumania?
Mume wake anamchiti.
Oh.
Kwa hapo alipo nakwambia mpaka midai ninavyoongea na wewe ni ana stress. Ana stress za kufa mtu. Cha msingi sasa. Wewe sasa hiyo ndio fursa yako kuitumia.
Ah, hicho ndicho nachokupendea. Kwa sababu umeniletea taarifa sahihi kwa muda sahihi tena. Kwa hiyo ni mimi, ni muda wangu tu kuutumia mimi na yeye, nimtafute tuongee nini, ataingia line tunajua.
Yaani hapo mimi nakwambiaje? Yaani hapo ni wewe tu sasa. Yaani hapo ni mwendo wa kumaliza mchezo. Si alikuwa anasumbua sumbua yule. Na sasa hivi sana vile stress zake hivyo sasa ndo unaua.
Unaongea? Sawa basi, mimi nadhani ngoja nifanyie kazi. Kwa sababu striker kaupata mpira katika muda sahihi na wakati sahihi, anafunga tu goli.
Haya.
Sasa poa, mimi naenda.
Sasa bosi, nataka kukukumbusha.
Nilijua tu, yani kabla hujaongea nikahisi wewe kuna kitu fulani hivi uwaga vinakupagawisha.
We, mimi najuaga bosi wangu hunaga baya wewe.
Basi poa, nadhani tutazidi kuwasiliana.
Fresh mbele ya sapampa tena, yani utapata mengi mno.
Sawa, wewe simu nipigia tu kwa sababu sasa hivi niko likizo, sipo kazini tena.
Fresh basi fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Basi poa.
Aya poa.
Bye.
Bye.
Baby, sweetie, honey, darling nikwite maibu jununi, dali mchumba.
Maisha magumu jamani, yaani maisha yamepanda. Yaani ukiwa na 10,000 sasa hivi kama huna hela kabisa, ukisha ichange haina thamani. Hayo maharage unayoona hayo, kipindi hicho tulikuwa tunanunua 500 nusu, sasa hivi ni 2000 nusu. Hapo hujapata unga, hapo hujanunua maji, hujanunua mkaa. Afadhali hata ukiwa na vikuni kuni unaweza hata ukachemsha tu maharage, lakini ukisema utegemee ni hiyo mkaa tu, yaani kwa kweli hali ni ngumu. Mwanangu, unakiuza biashara zako hivyo vidogodogo, unawekeza vihela hela. Sasa huko mnakoendea, wewe si unakuwa sasa hivi ushakuwa, huko unakoendea maisha ndio yatakuwa magumu zaidi kuliko hapa tulipo. Yaani ni magumu. Yaani wewe utasema ni bora kipindi hicho kina mama kuliko ni nyinyi sasa. Yaani hapo ndo mtakuwa na magumu zaidi. Kwa hiyo yaani upendelee sana kuweka vya akiba. Enzi hizo hapa wakati tunakaa hapa mwanangu, tulivyonunua hapa, tulinunua 2500 eneo hili lote. Yaani huwezi kuamini. Sasa hivi kaguse kiwanja kama sio milioni 10 lenye ukubwa kama huu, milioni 10.
We.
Ukiambia milioni 5, karibu.
Odi shangazi.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Ndio, karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu. Karibu, karibu. Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Baba kweli.
Kwema.
Za nyumbani huko.
Salama. Mwana anacheka nini?
Karibu sana. Ah, mwana utamweza huyu mambo yake. Ana vicheko vicheko tu vya ajabu ajabu, akiona watu basi ndio hivyo, si aibu za kitoto.
Amenishtua, nimesema mimi ni kituko.
Amna baba, amna. Wala we kawaida tu, kawaida. Achana naye huyo.
Vipi lakini umeshindaje?
Ah, namshukuru Mungu, sijui nyie.
Sisi tunamshukuru Mungu hamjaivisha.
Ah, ndio tumebandika vimaji hapo tuweke maharage hayo.
Sasa mpaka nisubiri maharage yaive, si nitakuwa nishakufa na njaa.
Amna, maharage siku hizi ni rahisi. Yaani malaini. Weka tu maji hayo mara moja. Eshaiva eh. Karibu.
Sasa sijui kama mwanangu Nuru yuko huku, maana nimetoka kazini kule nikaambiwa yuko mitaa hii anacheza na watoto wenzake.
Achelewe eh.
Sasa nikahisi labda yupo kwa shangazi yake huku.
Ah, Nuru. Ah, kuna muda niliona amepita hivi. Nikamwita Nuru, unaenda wapi? Kaniambia naenda chini kwa kina Aisha. Eh, naisa atakuwa bondeni kwa kina Aisha. Hapa alipita tu. Akaniambia naenda kwa kina Aisha huko bondeni.
Basi ngoja nikamfuate.
Eh, labda muangalie hapo. Maana kuna watoto wenzake sasa hawezi kukaa hapa na mtu mzima hapa anaona tutaongea nini? Kaenda hapo kwa wenzake.
Yaani kweli unajua tena bado hatujawa na mtoto wa pili. Kwa hiyo ukipata mtoto mmoja anakosa na wa kucheza naye.
Eh, lazima atafute tafute sehemu za kucheza na yeye.
Sababu chakula kimeiva kule, mamake anadai kwamba aende akale.
Ah.
Sasa shangazi, haya wewe na siku njema.
Eh. Ah, jamani karibu tunaivisha hapa maharage sasa hivi haya.
Sasa hayo maharage mpaka hivi shangazi, si tumbo itakuwa shaumia.
Amna, kuna kimboga kile cha jana nitakusongea kwa ugali kidogo.
Shangazi baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Yaani mama.
Sasa jua mwanangu unanitia aibu. Sasa kilichokuchekesha hapa nini mwanangu? Unaona mgeni unacheka. Jua unanitia aibu.
Mama, mimi nilishakwambia. Mimi nitakapomuona kokote Karisi lazima nicheke. Umeona?
Mani.
Na yaani sijakutana naye tu kunjiani. Kaja mwenyewe hapa kwa mimi sicheke. Ah, kama mwenzangu.
Sasa unacheka wakati anatokeza hapa, mwenzio anajisikiaje? Nilishakwambia usimcheke. Eh, yale ni mapito tu anayopitia mwenzio, yuko kwenye hali ngumu. Sasa unavyomcheka unamtia unyonge. Unaona sasa amejisikia vibaya, anaona kama unamcheka, sijui labda amevaa vibaya, nywele sijui zimekaje kaje, sijui hajachana. Unaona anajisikia vibaya mwenzio.
Mama ajisikie tu.
Eh? Na ile suruali, ngoja kwanza. Ile suruali sio haimtoshi. Lakini usimcheke, usimcheke, usimcheke.
Unaona? Unaona? Wewe umeona suruali. Je, ungeona siku ile alikuwa anafanywa kwa amekwidwa na kwambia na kipensi hivi.
Lakini usimcheke mwanangu, naomba.
Wewe ndio ungecheka.
Haya ni maisha tu. Haya ni maisha mwanangu, usimcheke.
Ah, mama bwana, ushaanza.
Kweli. Kweli.
Zangu mara.
Bandi naona maji yenyewe yachemka na moto unakaribia, si uongeze kuni, uongeze kuni hapa. Ongeza kuni ili yaive haraka. Chochea. Namba ngeni.
Halo.
Mambo vipi Skola?
Poa, naongea nani?
Ah, jamani, mpaka leo namba yangu bado hujaisave.
Kaka, mimi siwezi kusave namba ambayo sijui. Kwa hiyo sema tu wewe ni nani?
Sawa. Unaongea na Jordan.
Ah, niambie.
Amna mama Adija. Sema tu mama yake ndo anamtaka aende akale. Sio muda umefika. Ya. Nuru. Njoo mwanangu. Haya, nashukuru. Haya. Nuru. Mbona kama umenyongonyea? Unaumwa? Umekula?
Sijala.
Ujala? Aha, vizuri. Kama nilivyokuambia, sawa mwanangu. Usiwe unakula kwa watu. Sawa? Walikwambia njoo ule, useme ah, nitakula nyumbani. Nimesemaje? Usiwe unafanyaje?
Sikuli kwa watu.
Haya. Twende mwanangu.
Sawa. Nikombe kitu Skola. Unajua sisi sote ni binadamu.
Okay.
Na binadamu tumezaliwa kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo kama tusiposaidiana huwa ni mbaya sana. Ambacho nataka nikwambie, siku yoyote na muda wowote, kama unakuwa na shida yoyote ya kifedha, unaweza tu kuniambia mimi nikakusaidia.
Hakuna ashindwe.
Lakini kaka, mimi sio ndugu yako wala hatuna urafiki hivyo mpaka tuzoeane kuomba na hela. Lakini
Sijakwambia kuwa nina shida.
Sio lazima uniambie, wala sio lazima uniambie leo, lakini siku yoyote ile ambayo wewe utakuwa na shida wewe niambie, kwa sababu sisi tumezaliwa kwa ajili ya kusaidiana.
Haya, sawa.
Yeah, na sio kila tunayemsaidia ni kama tunamfahamu kama ndugu zangu au mamangu, hapana. Tunamsaidia kila mtu. Sasa mimi na wewe ni kama marafiki sasa, tayari tumeshajuana, si unajua?
Haya, sawa.
Sawa, kutakie mchana mwema pia.
Kwako pia.
Haya, msalimie shemeji.
Eh? Haya, nitamsalimia. Eti msalimie shemeji. Alafu namwambia nani namsalimia? Chongine kapungwani wa akili eh? Shida shida. Mimi nimeenda kumlilia shida nini huyu?
Sema kimeumana.
Na mwili wake kama puto wa zamani.
Ataingia tu mkenge.
Ah. Mwingine bana.
Mke wangu.
Be.
Mbona mna hasira sana?
Kuna mtu kanivuruga hapa yani hata sijapenda alichokifanya.
Nani?
Amna, kuna mtu tu nilikuwa naongea naye kwenye simu. Ndio tumepishana maneno.
Sawa, ni nani huyo?
Hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi. Yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kichaka, na wewe umejificha. Haki ya Mungu hata imenifika. Oh, eti moyo kichaka. Ah,